Ahlan, assalamu alaikum. Sitozungumza sana ila nataka nikufundishe kitu kwenye Qur'an. Kuwa na mimi hapa. Suratul Mursalat ni sura ya 77 katika Qur'an. Ukiwa unaisoma utakutana na aya namba 20 ina hili neno hapa, inasema alam nakhluqukum. Katika hili neno utakutana na herufi qaf haina kitu. Kwa kawaida herufi qaf isipokuwa na kitu unatakiwa ugonge, useme nakhluqukum. Lakini angalia baada ya qaf ni herufi gani inafuata? Ni kaf ambayo ina shadda, ambazo herufi hizi zina namna moja katika utamkwaji. Hii ni qaf na hii ni kaf. Watu wengi imekuwa ikiwachanganya sana namna ya usomwaji. Hivyo hapa kuna namna mbili za usomwaji. Ya kwanza, aidha uisome qaf lakini usiigonge, uizuie, useme alam nakhluqukum, au uiruke qaf na useme alam nakhluqukum, uiruke qaf na ukaze kaf yenye shadda, nakhluqukum. Angalia mdomo wangu na urudie kwa wepesi, sema nakhluqukum. Fanya kama unahitaji qaf nzito lakini usiigonge, nakhluqukum. Na namna ya pili, iruke kabisa qaf nzito, itaje kaf yenye shadda, nakhluqukum. Umeweza sasa. Usifanye mafunzo ya Qur'an kuwa siri, sambaza mafunzo haya.